Deputy President, asante kwa clarify mambo ya Gen Z na kuu. Pengine tu kabla sijakuuliza swali, kuna nataka u clarify wakati president akitoa press conference hapo State House. Pia wewe ulitoa press conference after maybe 1 hour kule Mombasa. Ulikuwa unafanya nini Mombasa?
Mimi nilikuwa nimealikwa kikao cha walimu wote wa Kenya katika Mombasa, na mimi nilitoka hapa asubuhi mapema sana nikaenda Mombasa, nikafungua kongamano la walimu katika Kenya, na baadaye vile mambo ilikuwa naendelea, nikakuwa na pressure kubwa sana kutoka Wakenya ya kwamba wangetaka kusikia maoni yangu na yale maneno ambayo yameendelea, na ndio mimi nikaalika vyombo vya habari, naye rais akaalika, na nikangoja rais amalize nisikie yale atasema.
Una Yes. Au ulikuwa alika mapema kabla rais alika?
Mimi nilikuwa nimealika mapema kabla rais kualika.
Okay.
Rais alipoalika na nikaambiwa, nikasema ni sawa, kama rais atazungumzia yale ambayo iko kwa moyoni yangu, mimi ni kiongozi pia, na pia mimi nilichaguliwa na Wakenya. Akiwazungumzia nitacancel hiyo press conference, asipoyazungumzia nitaendelea. Na nilitoa maoni yangu, na maoni yangu ilikuwa ya kwamba hao watoto si wakora, ni watoto wa Kenya, wasikizwe na wapewe nafasi, wasikizwe. Nikatoa maoni yangu ya kwamba tumefika hapo kwa sababu hatusikizi Wakenya, na Wakenya ni mzuri, tuwasikize. Kwa sababu unajua ukiwa kiongozi kunafika wakati wale watu ambao wamekuchagua na wako kutegemea wanataka kusikia sauti yako, na ndio nilitoa sauti yangu siku hiyo, na nikapendekeza ile mimi naona inafaa, ndio Kenya ikae na njia ambaye inatakikana.
Okay. Inafaa, okay. So ulikuwa unajaribu kutuliza moto.
Nilikuwa najaribu kutuliza
So kwa sababu kuuliza hivyo naibu wa rais ni kwamba watu kulikuwa na allegation, najua hata pia ulisikia kwamba ulienda Mombasa ungoje ili waapishwe hiyo kwa ambao waapishwe hiyo rafiki yangu amesema.
niapishwe na nani? Sasa mimi Mombasa nilikuwa katika makao ya deputy president.
Yes.
Sasa makao ya deputy president utaapishwa na nani? Unless nijiapishe kama ile Raila alifanya. Hiyo ni mambo ya ujinga na upusi, na ni mambo ambaye haina miguu, na hiyo ni kukosea Wakenya heshima. Mimi niliongea mchana, sikuongea usiku, sikuwa na wakili, sikuwa na yeyote, nilikuwa hapo mimi peke yangu. Na nilitoa maoni yangu na nikamaliza.
Ukamaliza.
Na mimi unajua ni mtu ya kusema ukweli. Unajua ndugu yangu, mimi niko na miaka 59 na nataka Wakenya wanizoee na kila kiongozi anizoee. Mimi ni mtu ya ukweli na hakuna siku nitakosa kusema ukweli. Niliita hiyo press conference niseme ukweli na moyo yangu initoke.
Asante.
Na vile nilipendekeza, rais alikubali na akakutana na hiyo watoto ya Gen Z katika X-Space na mambo ikaanza kutembea.